Kwa hawa ma producers wakubwa, kama iko hivi kwenye renki hii kwa ma producers wa kawaida na hao ma producers wakubwa inakuwaje? Kwa sababu pia nakumbuka kuna kauli ambayo alisha kuzungumzaga Master J akisema kwamba hao ma producer ni wakubwa, wana majina makubwa, lakini hawalipi chochote kitu zaidi tu ya kunywa pombe, ku have fun, kustarehe, kutembea na msanii.
Huo ndo ukweli mwanangu, ipo hivyo.
Ndio uhalisia.
Watu wana fake sana mwanangu. Watu wana fake sana.
Sema kuna kipindi fulani nimewahi kusikia kwamba ma producers wengi wakubwa huwa wanapata fedha kupitia kwa undergrounds, sio wasanii wakubwa. Hii kuna ukweli kiasi gani?
Huo ndo ukweli. Na wasanii wengi ambao wanalipa vizuri ni wale hawa wadogo na ambao hawajui kuimba. Ushaelewa? Kwa sababu wale wanajua kabisa mimi na weakness fulani. Kwa hiyo nikiwa nakunja stoboi.
Kabisa.
Eh, anajua kabisa hapa nikiwa nakunja stoboi. Kwa hiyo lazima nitoe hela ili kitu changu kitoke vizuri.
Kabisa.
Obviously pia hata ukiwa na shida kwa mdogo wangu na kipengele fulani, wa fresh na ana clear chap kwa sababu anajua kwamba mimi na matatizo mengi kuliko haya. Umeona?
Kabisa.
Eh.
Na tangu jinsi ulivyoweza kuondoka kufanya kazi pamoja kwenye production na